Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, ni maswali mazito kutoka kwake Grace Ng'ang'a kwa viongozi na wale ambao ni wafuasi wa Raila Odinga. Tuachane na hayo, lakini tusalie na chama cha ODM. Eneo bunge la Magarini ni miongoni mwa maeneo bunge sita inayojitayarisha kwa uchaguzi mdogo wa Septemba 27. Chama cha ODM kilichokuwa kikishikilia ubunge wa eneo hilo na UDA iliyomaliza ya pili vimesalia na wapeperusha bendera wake, huku pia vyama vingine vipya vikijibwaga kwenye kinyang'anyiro. Wachanganuzi wa kisiasa wanatabiri kuwa kinyang'anyiro hiki wazi kwa yoyote. Hii pia ni fursa ya kutabiri usuhuba wa chama cha ODM na UDA. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji na tathmini ya uchaguzi mdogo wa Magarini.
Japo kuna shughuli chache za kisiasa ikilinganishwa na maeneo mengine, chama cha ODM tayari kimemkabidhi cheti cha uteuzi aliyekuwa mbunge wa awali Harrison Kombe, huku UDA wakikwama na Stanley Kenga aliyemaliza wa pili kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Court did find that the immediate former member of parliament did steal that election from Honorable Stanley Kenga, and the margin was 21 votes. We are totally confident that the people of Magarini will restitute Stanley and give him back what was unfairly taken away from him about 3 years ago.
Katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022, aliyekuwa mbunge Harrison Kombe wa ODM alizoa kura 11,946 dhidi ya Stanley Kenga wa UDA aliyepata kura 11,925. Tofauti baina yao ilikuwa kura 21 pekee. Kwa mjibu wa katibu wa chama cha UDA Hassan Omar, kinyang'anyiro hiki ni kama mchezo wa kirafiki.
It's a friendly match, as Raila will like to contextualize areas where it will either be us or them or somebody within the family. And so this is an internal competition within the family, and I'm very certain that our candidate is the most favored to win.
Kando na Kombe na Kenga, wengine waliojitosa ulingoni ni Kadenge Kithi ambaye atapeperusha bendera ya chama cha People's Liberation Party ambacho kinara wake ni Martha Karua. Robert Matende ambaye ni wakili na mdadisi wa kisiasa anasema kuna dalili za kupungua umaarufu wa chama cha ODM.
The Coast region has been an ODM stronghold when you look at Mombasa, Kwale, Taita Taveta, Lamu. They've always been in opposition for quite some time. However, now with the broad-based government, with ODM aligning with the Kenya Kwanza regime, you find that slowly people are starting to change their views.
Anaongeza kwamba uchaguzi huu mdogo pia unatoa nafasi kwa vyama vingine vidogo kumega ukanda wa pwani.
And it's also an opportunity for new political parties, new political outfits, or the political parties that have been in existence to rise to the occasion.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Naam, tukitoka kule Magarini, mimi sina la ziada ila kutia kikomo taarifa hizi za KTN leo usiku huu wa Jumanne. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Usiku mwanana.